Ya Ufunuo.
Kama una ugonjwa wa HIV, simama. Kama unaumwa HIV, just stand up. Utaenda kupima hospitali yoyote iliyoko wazi saizi. Na anayetaka kwenda kupima ni aliyesimama tu. Usijaribu kusema mimi naona nasimama kwa imani ndani. Naombea waliosimama tu. Na mtaenda kucheki afya saizi. Mtaenda kupima mtaani, kama kuna sehemu watu wanapima hospitali yoyote, nenda kapime. Na labda niseme kitu kingine. Kuna watu wengi sana wanajiua. Nimekuwa natumiwa message nyingi sana. Watu wananiambia tumeangalia kipindi chako kwenye television, sisi tumegusa screen, kwa hiyo tumeona kabisa na sisi tutapona kama walivyopona wengine, kwa hiyo tumeacha dawa. Nisikilize. Anayetakiwa kukuambia uache dawa sio mimi mchungaji. Anayetakiwa kukuambia uache dawa ni daktari aliyekupima. Mimi ninakuombea sasa, ninakurudisha kwa daktari aliyekuambia kwamba wewe ni HIV positive. Nimeona watu wengi sana wanaamini kwamba mimi nimeokoka kwa sababu nimeokoka, kwa hiyo sinywi tena dawa. Acha ujinga. Simsaidie Mungu na msilichafue jina la Yesu. Kwa muda wake ukifika utapona. Wakati na bado unaendelea kusubiria uponyaji, endelea kugonga dozi. Sio unanielewa ninachokisema? Mwambie jirani yako hivi. Mwambie unavyosubiria kupona, endelea kugonga dozi.
Shilo TV inayomilikiwa na Nabii Frank Julius Kilawa itazinduliwa kwa kutimiza mwaka mmoja tarehe 4 mwezi wa 3 2017 katika ukumbi wa ELCT Hotel Bukoba mjini. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri. Nabii Frank Julius Kilawa atakuwepo na kufanya maombi maalum kwa wale wote watakaochangia Shilo TV kwa kupitia tiketi zinazopatikana kwa Shekina Farmers karibu na Hindu Hospital Bukoba mjini. Wasiliana na Florence Ishengoma kwa nambari 0787396669 na Mama Salma Hotel mkabala na soko kuu Bukoba mjini kwa nambari 0784774007. Wai upate tiketi ni chache, wote mnakaribishwa.
Jana wanakamati mlikuwepo eh? Mlishuhudia wakati nasema na huyu. Njoo. Wakati naeleza habari za huyu. Nimemaliza kumweleza huyu kitu ambacho Mungu amenionyesha. Jana nikamwambia kuna askari nyumbani kwenu ambaye namtaka hapa kesho asubuhi. Huyo akaniambia yupo Mwanza. Sikumueleza mwambie aje, nikamwambia namtaka asubuhi. Unajua mamlaka siku zote haiombi, mamlaka siku zote inaamuru. Na ndivyo nitakavyoamuru leo milima yote iliyokuzuia. Nikamweleza huyu kuhusu huyu. Kulikuwa kuna vitu vitatu. Moja, niliona anafukuzwa. Anafukuzwa. Amefukuzwa in office.
Ya kijeshi, then wamemfukuza. La pili ambalo ndio nilikofanya lilite, maisha yameharibika, yamekongoloka, hayapo. Unafanya kazi gani sasa hizi?
Sasa hivi mtumishi, kazi zangu naweza nikasema kwamba hazieleweki.
Hazieleweki.
Hazieleweki kwa sababu kila
Kwanza hiyo ofisi nayoona umefukuzwa ni ya kijeshi.
sipo kabisa.
Walikufukuza upolisi.
Long time ago, walinifukuza tangu 2003.
Walikufukuza tangu 2003.
Ndio.
Tumewahi kukutana mimi na wewe mahali
Nakumbuka tu siku moja mwezi wa 7 Mwanza nilipata nafasi siku moja nikaja pale kwenye mahubiri viwanja vya Furahisha, lakini siku nilikuwa nyuma kule nimesimama nikasikiliza basi.
kama walivyosimama kule.
Ndam, leo niko karibu hapa.
Leo upo karibu.
Naam.
Na sasa umefika mbele.
Hatimaye niko mbele ana kwa ana na wewe.
Mungu akinionyesha jambo huwa hakosei. Sasa naomba muangalie maisha ya huyu leo yalivyo. Utakwenda kuona maisha baada ya kumwambia rudi Mwanza. Kwa sababu Mungu hajatuita ili tuhukumiane. Mungu ametuita ili tunyoshe mahali palipopinda panyoke, mahali palipobomoka pasawazishwe, mahali palipokuwa pana maji yaote maji, mahali ambapo wanakuloga, watu wote wanaokuloga ninawatangazia, tunakufunga radi leo.
Amen. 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 Amen.
Wakikuloga linalipuka, wakikuloga linalipuka kwao, wakikuloga linalipuka kwao, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ukiona umekaa na jirani yako afurahii, ujue ni mganga wa kienyeji. Mwangalie usoni. Mawili, mganga au mchawi. Acha nitangaze tangazo langu, nasema hivi: yeyote aliyekuloga na aliyesababisha chochote kwa umbea umbea, ujinga ujinga, kabla jua halijazama, Mungu atakuwa ameshajibu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakutana na nyinyi wote baada ya ibada hii.
Ndio. Sawa.
Wewe na huyu, baada ya ibada hii nitakutana na nyinyi.
Na maana ulisema unamtaka buyu yule pale mke wangu.
Mke wako yuko? Mke simama, lakini usije huko. Wow, ndio yule.
Yule pale.
Na ulioa mfupi kumbe.
Alioa mfupi.
Ili iwe rahisi kumtafuta. Amen. Ubarikiwe sana.
Amina sana.
Nitawaona baadaye. Amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye ndugu yake amekufa, alafu anakutokea physical. Yaani anakutokea, anaingia kabisa anakusalimia hivi. Njoo hapa. Eh? Anakutokea. Anakutokea live.
Ya, nakuja baba.
Eh?
Yes baba.
Ni nani yako?
Ni mdogo wangu.
Amekufa na kutokea.
Ndiyo baba.
Wewe sio mwenyeji wa hapa.
Mimi ni mwenyeji wa hapa.
Ni mwenyeji wa hapa Bukoba.
Ndiyo baba.
Mungu ameniambia niombe hapa saizi, utamkuta sebleni amekaa.
Amina baba. Asante.
Umekuja na nani hapa?
Yesu, nimekuja na mama yangu na ndugu zangu. Asante baba. Asante Yesu. Oh mama. Asante Yesu.
Where are you from?
Asante.
Mama yako yuko wapi? Nataka muende saizi mkamchukue nyumbani.
Mama yangu yupo. Amina mamangu. Judith baba ulipo mama. Mamangu yupo hapa.
Nataka uone wachawi watakavyoaibika leo. Yuko wapi mama? Yuko wapi?
Mamangu popote ulipo. Mamangu njoo. Napita ndo.
Yuko wapi? Yuko wapi huyu? Njoo. Mungu ananipeleka mahali ambako huyu mtu yupo. Alright?
Mimi ni dadake na huyu hapa.
Eh?
Mimi na huyu ni ndugu ndo.
Wewe na huyu ni ndugu. Pandi. Unaona Mungu anachoniunganisha. Namuuliza huyu kwenye hii picha ni nani yako? Mungu amenipeleka. Kwa sababu nimemwona huyu mtu yupo ndani ya kochi.
Amina, Mungu wetu amekufa kwa ajili ya kutatanisha mdogo wetu.
Nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu kuna kochi.
Amina baba.
Umeelewa? Ili kochi kama vile unaona rangi hii hapa eh?
Amina baba. Ni kweli baba, amina.
Eh? Rangi hii hapa.
Amina baba.
Kwenye mlango, ukiingia kwenye mlango hapa.
Amina. Amina baba.
Alafu pale kama kuna mlango wa kwenda chumbani.
Amina baba.
Then namuona mdogo wenu amekaa mahali hapa. Wakati nakuita kwamba Mungu anakutokea physical, malaika wamemchukua wamemweka pale.
Amina baba. Amina Baba.
Then naona kwa nyuma.
Amina baba.
Man of God.
Prophesy.
Nataka uende saizi.
Amina baba.
Nataka muende saizi, mtamkuta amekaa kwenye kiti.
Amina baba.
Mkiingia ndio anasema, hey, dada.
Amina baba. Amina baba. Amina baba.
Hey.
Amina baba.
Eh?
Amina.
Mnamtaka?
Ndio baba. Ndio baba. Tunaomba tusaidie mdogo wetu arudi.
Kwa sababu ilikuwa ni kwikwi. Kwi, kwi, kwi.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli baba.
Ilikuwa ni kwiki tatu.
Ni kweli baba.
Kwiki ya kwanza, kwiki ya pili, kwiki ya tatu akaondoka.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli baba. Ni kweli kabisa baba. Ni kweli. Ni kweli baba.
Wafuga misukule mjiandae.
Ni kweli baba. Ni kweli
Kwa sababu tutaiachilia mjini. Tutaiachilia mjini.
baba. Ni kweli.
Tutaiachilia mjini.
Ni kweli baba.
Kule mwisho tutaiachilia mjini. Sema kwa jina la Yesu. Ripashe tata. Nataka uone Mungu alivyoniunganisha na hii picha. Wakati nimekaa hapa na inyenyua hii picha, wakati nainyenyua hii picha, wakati nimeshamleta hapa mbele, then Mungu akanirudisha tena hapa hapa. Akaniambia, unaona hii? Sema yeye, sema hivi, huyu amekaa nyumbani. Wakati huo nilikuwa sijajua kwamba Mungu ananiunganisha kwamba huyu ni ndugu yake. Sasa wakati nimekuja hapa anasema muite Eliud, muite Eliud.
Amina baba.
Eh?
Amina baba.
Nani?
Amina. Ni arudi sehemu.
Anaitwa Eliud.
Prophesy, Major.
Can I prophesy?
Major power. Jesus.
Kanali, kanali.
Jesus. Yes.
Woo! Eliud, ninakuita kwenye hiyo nyumba uliko kuhifadhi. Kaa kwenye hilo kochi ambalo Mungu ameniambia upo. Katika jina la Yesu Kristo, huo uchawi usikuzuie. Nikisema Eliud njoo, unasema njoo. Eliud! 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 Amen! Simama, simama. Aya, nyuma geuka mbele, tembea nyumbani kwenu karibu. Kamchukue. Kuna mtu mmoja ambaye upo hapa katikati yetu sisi. Na umekuwa na mtu ambaye ni wanakupeleka kuzimu. Upo hapa na huwa unaenda kuzimu, halafu unarudi tena duniani, unaenda kuzimu, unaenda duniani. Na aliyekupeleka yuko wapi? Njoo hapa.
Mimi nakwenda, wananipeleka kule, wanasonga ugali mifupa ya watu tunakula, alafu baadaye wananipeleka kuzimu, ndio, alafu wakaniozesha mwanamke, nikaoa, alafu ninatoka.
Wanakupeleka kuzimu. Kuzimu. Wakakuozesha mwanamke kuzimu. Alafu unatoka. Kwa hiyo kwa usiku unaenda mara ngapi?
Lakini sasa usiku naweza kwenda mara mbili, alafu tulivyoachana ume wangu ukaacha kufanya kazi miaka 5 sasa.
Kwa ulipoachana na huyu mtu aliyekuwa anakupeleka kuzimu, ume wako umepotea
Nilivyoenda kwenye makanisa kuombewa, sasa wakafunga ume, ukafungwa kabisa miaka 5 sasa.
na umerudi ndani.
Nipo nyumbani sasa hivi.
Umerudi ndani, ume wako ndani.
Ume upo kawaida lakini hufanyi.
Haufanyi kazi.
Hafanyi.
Kwa hiyo huyu mwanamke amekuwa anakupeleka kuzimu.
Anaponipeleka kuzimu akitaka kufanya mimi mapenzi ndo unafanya. Alafu miaka 5.
Kwa miaka mingapi umekaa naye? Miaka 5. Kwa hiyo wewe kuzimu ulikuwa unaenda kabisa.
Nakwenda
Mitaa yote unazunguka.
kuna magorofa kule, alafu kuna watu wengi wanasaga mifupa yao ile ndio unasonga ugali, wanakula ndio chakula.
Mke wako yuko wapi?
Akuja.
Hakuja hapa mke wako.
Ndio atakuja kesho.
Anakuja kesho. Kwa nikuombee saa hizi.
Uniombee ume ufanye.
Urudi.
Ndio.
Sasa kwani kuna dhambi gani? Si ni mke wako?
Ndio.
Si ni mke wako?
Ni mke wangu ndio.
Sinabidi utimize majukumu yote.
Ndio.
Kwa hiyo yuko mmoja ndio unashindwa.
Anashindwa.
Kwa damu ya Yesu ume na kuamuru sasa. Saizi. Hata kama mume wake hayupo hapa, mke wake hayupo, lakini saizi iwe hivyo. Kwa damu ya Yesu, amen. Nenda kajiangalie, nenda kajiangalie. Kuna mwanaume ambaye tunaye hapa, sehemu zake zimezama ndani. Sehemu ya mwili wake imezama ndani. Kumezama ndani. Njoo. Sehemu ya mwili wako imezama ndani. Ni mwanaume. Imezama ndani. Ume wako umepotelea ndani. Njoo tutoe nje. Urudi kwenye nafasi yako. Ni wewe.
Ni mimi hapa.
Kupo flat kabisa.
Yaani hamna kitu, hata sifanyi kazi yote ile.
Njoo, weka mkono, weka mkono hapo. Tunaotesha sasa hivi. Unamwamini Mungu kwamba vinarudi? Unamwamini Mungu kwamba vinarudi? Baba, kwa damu ya Yesu ninarudisha sehemu yake ya kiume iliyopotea ambayo haiko kabisa kuanzia sasa. 1, 2, 3. In the name of Jesus. Amen. Nenda kacheki. Nenda kacheki. Nenda kacheki. Ameshaenda. Okay.
Nabii Frank Julius Kilawah wa Shiloh International Ministries Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mji wa Kahama. Mkutano utafanyika katika kiwanja cha Majengo, milango 10 Kahama. Ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa pili hadi tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2017. Muda wa kufika katika mkutano ni saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, waliopooza na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0784212264 na 0745136964. Hakuna kiingilio, wote mnakaribishwa.
Kuna majibu. We mama, we unaitwa nani? Ninaona mtu mmoja. Sawa sawa. Naona mtu mmoja.
Ndio baba.
Ninaona mtu mmoja.
Ndio baba.
Nipo kama kwenye chumba cha mahakama.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Halafu hapa namuona kama vile hakimu.
Ndio baba.
Then Mungu ananiambia ingia kwenye hiki chumba hapa.
Ndio. Ndio.
Mnyenyulie mwanasheria huyu mama.
Ndio baba.
Halafu naona kuna nyumba 1, 2, 3, 4.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Naona Mungu anaingia ndani ya moyo wa mume wako.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio baba.
Saizi.
Ndio baba.
Halafu mume wako anakugawia nyumba.
Ndio baba.
Kwa sababu sioni mume wako nyumbani, naona mume wako amekimbia.
Ndio baba.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli baba.
Amezulumu kila kitu hajakupa.
Ndio baba.
Eh?
Ndio, ni kweli.
Naona.
Ni kweli.
Mungu ananiambia nimwambie mume wako saizi akuandikie nyumba mbili akupatie.
Amen.
Niamuru hicho kitu kitokee saizi.
Ndio baba.
Niamuru saizi.
Amina.
Father, in the name of Jesus. Jina lako nani?
Mariam.
Unaitwa?
Mariam.
Rapose patarabo. Reshama. Unatoa sadaka unaenda kukaa. Ukitoa sadaka yako unaenda kukaa. Ukitoa sadaka yako unaenda kukaa.
Amen.
Unataka nyumba ngapi?
Moja, mbili.
Eh? Unataka mbili?
Ndio baba.
Ndio unazozitaka?
Ndio baba.
Kingine unataka kitu gani?
Nataka watoto wangu wapate ajira.
Watoto wako wapate, achana na watoto wako. Kwanza subiri tukupatie kwanza mume wako kupatie nyumba.
Amen.
Kwa sababu unaona unahangaika, unaenda huku, unaenda kule.
Ni kweli baba, ndio baba.
Unahangaika, unaenda huku, unaenda kule.
Ndio baba, Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli baba.
Hallelujah. Mama, njoo hapa. Zunguka pana. Mama, kuna mtu mmoja ni kiongozi wa nchi hii.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Alikuwa kiongozi wa nchi hii.
Ndio.
Mume wako alikuwa anafanya kazi gani? Usitaje jina. Ni hatari ukitaja jina.
Ndio baba.
Alikuwa ni kiongozi kwenye nchi hii.
Ndio baba.
Mkubwa.
Ndio.
Ni kweli.
Washa simu yako saizi, anakupigia. Washa simu.
Simu nimeacha kule baba.
Kachukue simu yako, washa saizi.
Ah, baba.
Akupatie hizo nyumba mbili. Chap chap, kimbia. Mungu ananionyesha mtu mmoja ulienda kwa msichana. Sasa huyu msichana alitegwa na mme wake, ukaingia kwa huyo mtu. Sasa hivi una kama busha. Eh? Ni wewe? Njoo. Tokoti. Ndio limekaa hivi. Njoo hapa. Na wewe uliingiaje ingiaje? Weka mkono. Unataka tulipoteze saizi?
Niishe kabisa.
Eh?
Nimeshateseka sana.
Vya kutosha.
Sana kabisa.
Sasa unamtega mwanaume, unachokumtega mke wako ndio wote mabushi. Mke wako si unajua wewe ni mume wake. Kinachomfanya aende kwa mtu mwingine ni kitu gani? Eh? Muulize jirani yako, wote atekaje mke? Kwa nini usimtege mke wako wote bushi? Huu ndio uonevu. Mke wako ndio msaliti, si ndio? Sio nani? Sio mwaminifu. Si ndio eh? Ndio amekubali kwenda kwa mtu mwingine. Eh? Sasa unawezaje ukamtega mtu mwingine busha kama vile sasa limekuwa kubwa? Eh? Aya, weka mkono kwenye busha tulitoa. Sasa sisi tumrudishie nani? Kwa hali ya kawaida kila mtu lazima aweke ulinzi kwenye mali yake. Kwa uwezo ukasema turudishe kwa mtu aliyelituma. Kwa sababu mtu alikuwa analinda nini? Mali yake. Na ukiona mtu ameweka ulinzi kwenye mali yake, ujue hiyo mali haiamini. Kwa sababu uwezo ukaweka ulinzi kwa mke wako wa staili kama ile, maana yake mke wako ufanyeje? Umwamini. Anyway, kama Mungu amenionyesha, acha tulimalize. Eh bwana, umeoa?
Ndio. Lakini tumeshaachana huyo mwanamke.
Mke wako yupo hapa? Amekimbia? Kwa nini?
Yaani alivyoona nilivyovimba hivi akaamua kukimbia.
Busha. Busha. Wangapi walikuwa hapo jana kwa tunaombea watu ambao walikuwa hawana sehemu zao za siri zikatokea? Okay. Sasa utakwenda kuona ile busha likitokea pale pale likipotea. Au unalitaka libaki?
Yaani nataka aliishe kabisa.
Na mke wako akurudie tena au unatafuta mke mwingine hapa hapa?
Hapana, alishaolewa na mume mwingine yani.
Unataka mke mwingine atoke hapa hapa?
Yaani nasema hivi,
Unataka mke mwingine Mungu akupe hapa uwanjani, maana wapo wengi.
yani maisha yameshanishinda kwa ajili ya hili, hata nikipata sawa sawa, mna tatizo.
Si linaondoka saa hizi? Kwa hiyo likiondoka saa hizi tukutafutie mwingine hapa hapa.
Nitashukuru.
Utashukuru. Busha, ninakuamuru toweka sasa hivi na sio kesho, kwa damu ya Yesu. Amen. Nenda mpaka toilet, afu utarudi hapo. Ukifika toilet litakuwa limeshaondoka. Afu utarudi tena hapa. Nenda toilet, nafikiri ile pale. Huu mwendo wa kutembea namna hii huu ndio mwendo wa kunyata huu. Unajisikia una wanaume watano na wote umewaambia wakuoe na wote umewaambia waje nyumbani. Njoo. Ni wewe? Eh?
Ndio.
Imekuwaje?
Sijui baba, naomba nisaidie.
Umewakubali wote na umwambia wote waje wakuoe.
Ndio. Ndio baba.
Sasa wewe atakayekuoa ni nani hapa? Unamtaka nani?
Mmoja.
Huyu nani? Maana hapo kuna huyu mwingine si ni polisi huyu, mwingine huyu ni mwalimu, mwingine huyu si ni mfanyakazi wa NMB. Vurugu mechi. Ha? Mtaje kwa jina, unamtaka nani?
Bukuru.
Ha? Mbo? Bukuku?
Zakaria.
Ah, Bukuku umeshamruka tena. Fine. Nitakutana na wewe. Usiondoke kwanza. Nitakutana na wewe nikusaidie. Sawa? Kwa sababu kama ambavyo huna maamuzi sasa, hata ukiingia kwenye ndoa utakuwa huna maamuzi.
Asante.
Ukiwa kwenye ndoa mtu anaweza akakuvuta hivi, njoo, utaenda. Kwa nini? Kwa sababu umeshaonyesha ulivyo hivi. Kwa ukiolewa, mume wako akienda kazini, nyuma umechoropoka. Sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu hivi ulivyo sasa ndio tabia ambayo utakuwa nayo kwenye ndoa. So nitakusaidia. Sawa sawa?
Asante.
Nitakusaidia leo na sio kesho. Leo.
Breaking news. Nabii Frank Julius Kilawah atakuwa na mkutano wa kimataifa katika nchi ya Democratic Republic of Congo, Lubumbashi mjini, kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 4 2017. Ni katika uwanja wa Kibasa, mtaa wa Kenya, Lubumbashi, DRC. Muda wa kuanza semina ni saa 8 mchana. Njoo ukutane na Nabii Frank ana kwa ana, wafanya biashara, wagonjwa na wengine wote, na Mungu atayabadilisha maisha yako. Nyote mnakaribishwa.
Yuko wapi mke wako? Asimame hapo hapo, sijamuita.
Yuko nyuma hapo uwanjani.
Wapi?
Hapo katikati ya watu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jenny Wilbrod.
Jenny Wilbrod yuko wapi? Jenny Wilbrod. Anyway, inawezekana hayupo, atakuja muda, watu ni wengi. Inawezekana kumpisha inakuwa ni shida.
Yule kula anakuja. Yule kula anakuja.
Yuko wapi? Wewe Wilbrod. Wewe ni mke wako.
Ndio.
Mna watoto wangapi?
Tuna watoto 8.
Watoto wanane.
Ndio.
Hongera. Nane. Mnawachakaza kweli. Anyway, fine. Fine. Jana nilisimama pale ulipokuwa umekaa leo.
Ndio baba.
Then Mungu alisema na mimi kwamba kabla sijamaliza nikuombee,
Ndio baba. Ndio baba.
nikuingizie kipawa
Ndio baba.
cha uponyaji,
Ndio baba.
na Mungu anakuandaa kuwa mchungaji wa vipawa.
Ndio baba. Asante baba Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa sababu naona kanisa wito mdogo, ni wito lakini ni mdogo kwa sababu hauna vipawa ndani.
Ndio baba. Ndio baba. Amen.
Sasa hizi unafanya kazi gani?
Nashughulika na biashara.
Unajishughulisha na biashara.
Ndio baba.
Umewahi kuwa mzee wa kanisa, mchungaji sehemu yoyote whatever?
Ndio baba.
Umewahi kuwa wapi?
Kanisa la Nazareth Mission Center.
Ulikuwa nani humo ndani?
Nikuwa mzee kiongozi.
Ulikuwa mzee kiongozi.
Ndio baba.
Akitoka mchungaji ndo wewe.
Ndio baba.
Ilikuwaje tena ukaondoka kwenye uzee wa kiongozi?
Tulitofautiana kidogo na mchungaji wangu.
Ukaamua kulala mbele.
Ndio baba.
Na Jeni akikufuata kwa nyuma.
Ndio baba.
Jeni, ulikuwa unamfuata mke wako, mume wako kwa nyuma, si ndio?
Ndiyo baba.
Mkaamua mchanje mbuga. Mungu anawataka madhabahuni.
Ndio baba.
Wewe unawezekana una amani, lakini mke wako huyu ni wa madhabahuni.
Amen.
Una mke wa madhabahuni, una mwanamke intercessor.
Amina baba.
Sawa sawa.
Amen.
So kabla sijaondoka nitakutana na wewe, nitaweka mikono juu yako, utaponya watu kuliko unavyofikiria.
Amen. Ndio baba. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Utakuwa uombi. Itakuwa mtu akikutana na wewe anapona moja kwa moja.
Ndio baba. Amina. Amen.
Sawa sawa. So nitaomba na wewe kesho.
Amina baba. Amina. Amen.
Sawa sawa?
Amina baba.
Yeah. Na Mungu anapotaka kukutengeneza huwa anaruhusu mikwazuko.
Amina baba.
Lakini Mungu akitaka kuwaingua watu ambao watakuwa mwiba kwa baadaye, huwa anaruhusu kiburi kimoja cha upande mwingine, whatever, mnaachana.
Ndio baba.
Na ndio maana mtu akitokea anaachana na wewe, wala usiumie.
Amina. Amen.
Maadamu unaona njia yako unakoelekea, anayeachana na wewe usiumie, kwa sababu haelekei unakoenda wewe.
Amen. Hallelujah.
Kuna mama moja nyumba yako inakaribia kuuzwa, unaweza kushusha mikono. Kuna mama mmoja ambaye mikono yako nyumba yako inakaribia kuuzwa kwa sababu ya deni la benki, na wameshakwambia kabisa wanauza nyumba yako. Njoo hapa. Njoo hapa nikusaidie. Umevaa kama vitenge vina rangi rangi kama nyekundu, kama vile kahawia kaki kaki. Njoo haraka. Mpisheni aje. Yes, ni huyu hapa.
Amina.
Ni huyu hapa. Nimesema vitenge vya kaki kaki kawe.
Amina baba. Amina baba.
Nyumba yako inakaribia kuuzwa.
Amina baba.
Nipo kwenye hii kona 512.
Amina baba. Amina baba.
512 ndio plot.
Amina baba. Amina.
Then naona inakaribia kuuzwa na wameshakwambia inauzwa.
Amina baba. Amina.
Nipo mahali hapa nalikuta pepo limekaa mahali.
Amina.
Umechukua hii fedha lakini fedha haujafanyia chochote.
Amina.
Na umefanya kila kitu vizuri lakini fedha imeshindwa kurudi.
Amina.
Namuona mtu amekaa mahali hapa.
Amina.
Then usiku ulipokuwa umelala kuna mtu mmoja alikuwa amekuja nyumbani kwako.
Amina.
Mungu ameniingiza chumbani kwako sahihi. Hiki kama vile kitanda 5 kwa 6. Then nimekaa hapa nakuta kuna alama imeandikwa kama vile love ndani ya shuka.
Ndio baba.
Then nakuta kwenye hii alama ya love pembeni hapa chini nakuta kuna pepo limeingia limekaa ambalo limerushwa na huyu msichana ambaye linakuja linazuia fedha zisiende kwenye deni.
Ndio baba. Ndio baba.
Zikitokea fedha zinayeyushwa hapa katikati, deni linabaki. Sasa wamejipanga, wanataka kusherekea, nyumba yako inapigwa mnada. Mungu ameniita leo kufuta huu mnada usifanyike, na utapata fedha za kulipia huu mnada kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amina baba. Amina. Amina baba. Amina baba. Amina baba.
In the name of Jesus. Rashe pata monda rabaseke. In the mighty name of Jesus. Mungu ananionyesha mtu mmoja ambaye jinsia yako ni ndogo, ni wa kike, ni wa kike, ni msichana. Jinsia yako ni ndogo. Eh? Jinsia yako ni ndogo.
Ni mimi baba.
Ni ndogo, ipo kama kidole yake.
Ni mimi na tuko watatu nyumbani, wote tuko hivyo.
Wote jinsia zenu ni ndogo.
Na hatujawahi kupata ezi.
Unaingiza hata hiki kidole kinakuwa kipiti.
Ndio baba.
Eh? Mungu amenipeleka mahali ambako naona mama kuna huyu mwanamke anazaa watoto. Alafu wakati mimba zinaingia kuna mwanamke mwingine amekaa pembeni anapulizia kama vile unga unaingia kule ndani.
Ndio baba, ni bibi yetu alishasema ametufunga, mama yetu atalia mpaka kufa kwake.
Alishakili hivi.
Alishakiri.
Mungu amenipeleka kijijini kwenu, nashuka kwenye mteremko, naenda hapa kushoto nakuta kama kuna migomba. Hii migomba unairuka, kuna kama kamto kadogo unakaruka kwa miguu tu, wala sio kubwa. Alafu pembeni hapa ndipo ambapo jinsia zenu zimekaa.
Ndio baba, ndio.
Hii jinsia ya kwanza, jinsia ya pili, jinsia ya tatu.
Ndio baba.
Kila ikifika tarehe kuna kunguru anakuja nyumbani kwenu anapiga, asipokuja mchana atakuja usiku.
Ndio. Tunaambiwa na mama baba, tunaambiwa inatokea sana.
Simama sasa hivi, nataka Mungu aipanue jinsia yako uwe kama mwanamke wa kawaida. Can I prophesy somebody? Mpo wangapi? Mpo wangapi? Mpo hivi?
Tuko wanne, wengine nao picha zao wote.
Lete picha zao.
Utafanya period size. Umejiandaa?
Najiandaa baba, nabeba mimba.
Kajiandae, kajiandae, wote wapigie simu hao. Sasa hivi mtaanza kubreed kwa mara ya kwanza. Hujawahi enda period hata mara moja. Leo ndio utakuwa period kwa mara ya kwanza. Leo ndio unaenda kwa msichana. Leo unaenda kwa nani?
Asante. Mwa msichana baba.
Leo unaenda kwa msichana.
Amina.
Kimbia haraka haraka. Na hiyo jinsia yako Mungu anaitengeneza sasa hivi. Haiwezekani kidole hiki ndio iwe jinsia ya mtoto wa kike mkubwa kama huyu. Kidole hiki. Haiwezekani. Hata mchanga hayupo hivi. Utakwenda kuona Mungu akimtengeneza
Shilo TV inayomilikiwa na Nabii Frank Julius Kilawah itazinduliwa kwa kutimiza mwaka mmoja tarehe 4 mwezi wa 3 2017 katika ukumbi wa ELCT Hotel Bukoba mjini. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri. Nabii Frank Julius Kilawah atakuwepo na kufanya maombi maalum kwa wale wote watakaochangia Shilo TV kwa kupitia tiketi zinazopatikana kwa Shekina Farmers karibu na Hindu Hospital Bukoba mjini. Wasiliana na Florence Ishengoma kwa nambari 0787396669 na Mama Salma Hotel mkabala na soko kuu Bukoba mjini kwa nambari 0784774007. Wai upate tiketi ni chache, wote mnakaribishwa.
sasa hivi. Mungu ananionyesha kuna mama mmoja ambaye kila ikifika mimba ya miezi 6 mwanao anakufa tumboni. Kila ikifika miezi 6 wanakufa tumboni. Wanakufa tumboni. Wanakufa tumboni. Kila ikifika cha miezi 6 wanakufa tumboni. Mpisheni huyu mama kama yupo. Eh? Simama, simama, simama. Simama. Na naona miezi 1 2 3 minne iliyopita. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Mama, nimekuingizia watoto watatu. Amen.
Walitaka kumpofua
Nisikilize kwanza. Baba. Nisikize mimi, mpate mic.
Ndio.
Mungu amenipeleka nyumbani kwenu saizi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Nimekaa kwenye kochi, mbele naona kama vile picha.
Sawa sawa.
Then Mungu ananiambia niondoe kizibo cha nazi. Unajua nazi? Kile kifuu chake ukipasua sio vinatoka viwili.
Ndio.
Sasa kile kimoja.
Eh.
Mwanao alipokuwa anacheza alimgusa mchawi.
Eh.
Alipokuwa anamgusa mchawi, yule mchawi akakasirika. Ilikuwa ni msibani.
Ndio.
Akachukua kile kizibo cha nazi akakipachika kwenye jicho.
Aha.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna mtoto mwenye jicho nyumbani kwako bovu?
Yuko moja Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Eh? Eh?
Dar es Salaam.
Tulikuja naye Mwanza, huyu hapa binti. Huyu hapa baba.
Huyu ni mwanao.
Mtoto wetu, ndio mtoto wetu huyu anaitwa Success.
Ana shida gani?
Ana shida ya jicho baba, walitaka kumtoa Muhimbili baba.
Ana jicho bovu. Shika, washa simu. Njoo hapa.
Baba, Mungu nakushukuru. Mungu ninakushukuru.
Washa simu, washa simu.
Simu iko kwa baba.
Nenda kachukue. Usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua. Shika, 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 shika. Tulia, tuliza akili. Mimi ndio prophet, sawa? All right. Shika hii. Shika jicho, kidole kimoja jicho bovu. Liko wapi hapo jicho bovu?
Okay. Now, nataka niombe kwa ajili ya mwanao saizi, na akiwa Dar es Salaam ataona saizi
Asante baba, nakushukuru.
na utampigia simu saizi.
Asante baba, asante umeniona.
Baba, katika jina la Yesu ninaingiza hilo jicho likang'ae. Kama lilivyo la kwangu ndivyo likavyo la kwake, na kama lilivyo la kwako Yesu ndivyo likawe la huyu kijana. Katika jina la Yesu, amen. Piga simu. Piga simu hapo.
Asante, asante.
Piga simu. Mchawi aliyekuloga ajiandae. Kesho haioni. Haleluya. Na wanaotumia hela za manyoka, hela za misukule, kesho misukule itakuwa inatoka dukani. Unashangaa tu kuna jitu linatoka dukani kama lina makucha marefu. Ndio misukule, na iombee ikawe hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Namuona mtu mmoja umri mpo wanne kwenye familia ya kwenu, wote hamjaolewa, wote. Na umri wenu umeenda. Then Mungu amenipeleka mahali ambapo mlinyongelezewa papo hapo. Mlinyongelezewa, mpo wanne. Mpo wanne. Mpo wanne. Yeah, yule mwenye mwamshazi au mwamsha bila kaisha wapi? Okay. Mpo wangapi? Umeshajiweka vizuri? Umeshajiweka vizuri? Njoo hapa, njoo hapa. Chukua na picha za ndugu zako. Na wenyewe umewaambia? Umewaambia? Okay. Weka. Simama tu, simama. Mungu naishi. Nafungua tumbo la wasichana hawa kwenye ukoo wake na kwenye familia yake. Katika jina la Yesu, tumbo. The mighty name of Jesus. Nyenyua. Nyenyua. Ni nani yake? Eh? The name of Jesus. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Nyenyua. The mighty name of Jesus. Lazima ili tumbo likae sawa sawa. The name of Jesus. Ripase patemanda. The mighty name of Jesus. Out. Amen. You are free. Tayari damu imeanza kutoka na jinsia yako imepanuka. Nyenyulieni wewe. Nenda kajiangalie. Nenda kajiangalie. Nenda hivi, pita huku, pita huku. Nenda nyuma hii jukwaa, kuna kijumba kile pale. Nenda. Utakuta kila kitu kimekaa sawa. Uumbaji wa Jehova umeingia. Haleluya. Mpo wangapi ambao wameolewa? Eh? Mpo wangapi kwenu? Naam. Mpo?
Wanne.
Mpo wanne.
Ndio.
Uona miaka mingapi mpaka sasa?
55.
55.
Ndio.
Na no marriage.
Ne.
Wewe ni kabila gani?
Mnyarwanda.
Mnyarwanda.
Ndio.
In the name of Jesus. Nenda kule Rwanda, Bwana Yesu kakumbuke familia hii. Mpatie mume wa uzeeni atakayembembeleza, atakayempa mahaba, atakayembusu mchana. Nataka tarehe kama ya leo mwakani, mama huyu nikikutana naye aje na mume wake.
Tumbo kama ambavyo Sara alizaa akiwa kikongwe, tumbo hili na wale wengine waliobaki kule nyumbani, ukampe furaha, ukastareheshe kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. You are free. Okay, kuna mwanamke mmoja kila siku unavaa kilemba na unavaa wigi kwa sababu ya kipara. Njoo nikuoteshe nywele. Ni wewe. Pole.
Asante.
Uona kipara gani? Eh? Oh oh. Kwa hiyo wewe na Mkapa ni unataka nini? Kipara. Chakamgisha kabisa. Eh?
Ni mimi.
Eh?
Nina kipara na mimi.
Naona kipara.
Ndio.
Wengine wanaokuja mbona wanaona vipara kama huyu hana kipara. Wewe ni style tu ya nywele zako. Kipara, kipara, kipara. Kimeanzia hapa. Eh? Eh, huyu hapa. Eh? Hata na wewe. Naomba chumvi, nipe chumvi. Umewahi kuona nywele zinaota haraka haraka? Ah, utashuhudia za huyu mama zikiota haraka haraka. Imekunyima la hiyo?
Bwana.
Inakunyima la?
Ndio.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Mume wako anakujua?
Lakini alipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Alipotea?
Ndio.
Kwamba hakujui au?
Ananijua.
Eh?
Ananijua.
Anakujua?
Ndio.
Okay, chukua hii. In the name of Jesus. Amen. Nenda nyuma hapa. Sawa sawa. Utamkuta mdada mmoja anaitwa Pamela, mwambie akusaidie. Na nywele zitaota sasa hivi. In the name of Jesus, nywele ninaotesha. Mwingine huyu hapa. Nenda unganika na yule pale. Unganika na yule pale. Amen. In the name of Jesus. Nyie hamwezi kutumia chumvi. In the name of Jesus. Nyie mnatumia mkono wangu. Zinaota tu. Hallelujah. Hallelujah. Nyanyuka na hiyo picha. Yuko wapi mtoto? Nenda hivi, sogea pale. Namuona huyu mtoto yupo kwenye mti.
Ndio.
Huu mti una pacha mbili. Lakini pia naona kama safari ya nje ya nchi. Na zilipoanza hizo process za safari ya nje ya nchi, wachawi wakamuwai,
Ndio baba.
wakampiga kichwa.
Ndio, tulikuwa tunataka kumpeleka India baba.
Mlikuwa mnampeleka India.
Ndio.
Wachawi wakauai, wakampiga kichwa. Kwa aliumwa ghafla akafa. Kwa saizi naona miti miwili, pacha ya huku na pacha zipo pacha mbili. Amekaa hapa katikati.
Nisaidie baba.
Hapo anasema mwambie mama nataka kurudi.
Anasema
Mwambie mama nataka kurudi. Kwa sababu hii ni safari nje ya nchi. Ndio ilikuwa ni process za kutaka kwenda nje ya nchi.
ndio.
Wachawi wakamuai pa wakampiga.
Ndio mtumishi.
Na mimi najiuliza, hivi wachawi kwa nini mnapenda kuloga watu? Kwa nini msiloge ng'ombe, mkaloga hata masimba kule Mikumi? Kama shida ya, kama mnataka watu wa kuwalimia maharage, ng'ombe si zinajua kulima au punda? Kwa nini usiende mahali ukaloga ng'ombe tano kwa wabeba msukule?
Kwa nini mpaka muumize moyo wa mtu? Muharibu moyo wa mtu kwanza. Ndio maana mimi kwenye huduma yangu siamini kwamba nikiombea mchawi akiokoka atakuwa mwema kanisani. Mimi kwanza mimi sihitaji kanisani kwangu, sitaki mchawi aokoke, nataka wachawi wote wafe. Nitaweka wapi mimi? Alafu after all, hivi tukiombea mchawi aokoke ataenda nani kuzimu? Yaani kuzimu ataenda nani kama wachawi wakiokoka? Acha wenyewe waende kuzimu. Sisi hata kama tutakuwa hatujafanya. We mama, unamtaka mwanao?
Ndio baba.
Babake yuko wapi? Simuoni nyumbani.
Babake tuliachana.
Nimesema simuoni nyumbani.
Babake aliniacha na huyu mtoto akiwa na miezi 9.
Simekwambia simuoni nyumbani. Hivi tafsiri ya kutokumuona nyumbani maana yake ni? Si maana yake Ayubu. Na umeumia, huyo mtoto anakuumiza.
Ndio, kwa sababu alikuwa chuo kikuu mwaka wa mwisho. Na ndo mtoto wa kiume pekee. Nilibahatika kupata watoto watatu, wawili wa kike na huyu ndo alikuwa wa kiume pekee.
Pole.
Nabii Frank Julius Kilawah wa Shiloh International Ministries Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mji wa Kahama. Mkutano utafanyika katika kiwanja cha Majengo, milango 10 Kahama. Ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa pili hadi tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2017. Muda wa kufika katika mkutano ni saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, waliopooza na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0784212264 na 0745136964. Hakuna kiingilio, wote mnakaribishwa.
Kama una ugonjwa wa HIV, simama. Kama unaumwa HIV, just stand up. Utaenda kupima hospitali yoyote iliyoko wazi saizi. Na anayetaka kwenda kupima ni aliyesimama tu. Usijaribu kusema mimi naona nasimama kwa imani ndani. Naombea waliosimama tu. Na mtaenda kucheki afya saizi. Mtaenda kupima mtaani, kama kuna sehemu watu wanapima hospitali yoyote, nenda kapime. Na labda niseme kitu kingine. Kuna watu wengi sana wanajiua. Nimekuwa natumiwa message nyingi sana. Watu wananiambia tumeangalia kipindi chako kwenye television, si tumegusa screen, kwa hiyo tumeona kabisa na sisi tutapona kama walivyopona wengine, kwa hiyo tumeacha dawa. Nisikilize. Anayetakiwa kukuambia uache dawa sio mimi mchungaji. Anayetakiwa kukuambia uache dawa ni daktari aliyekupima. Mimi ninakuombea sasa, ninakurudisha kwa daktari aliyekuambia kwamba wewe ni HIV positive. Nimeona watu wengi sana wanaamini kwamba mimi nimeokoka kwa sababu nimeokoka, kwa hiyo sinywi tena dawa. Acha ujinga. Simsaidie Mungu na msilichafue jina la Yesu. Kwa muda wake ukifika utapona. Wakati na bado unaendelea kusubiria uponyaji, endelea kugonga dozi.
Sio, unanielewa ninachokisema? Mwambie jirani yako hivi. Mwambie unavyosubiria kupona, endelea kugonga dozi.
Shilo TV inayomilikiwa na Nabii Frank Julius Kilawah itazinduliwa kwa kutimiza mwaka mmoja tarehe 4 mwezi wa 3 2017 katika ukumbi wa ELCT Hotel Bukoba mjini. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri. Nabii Frank Julius Kilawah atakuwepo na kufanya maombi maalum kwa wale wote watakaochangia Shilo TV kwa kupitia tiketi zinazopatikana kwa Shekina Farmers karibu na Hindu Hospital Bukoba mjini. Wasiliana na Florence Ishengoma kwa nambari 0787396669 na Mama Salma Hotel mkabala na soko kuu Bukoba mjini kwa nambari 0784774007. Wai upate tiketi ni chache, wote mnakaribishwa.
Saa ya Ufunuo.